Saa hizi Ruto vile tunaongea amefungua mipaka, anapatia watu kura, anawapatia IDs wageni kutoka taifa la nje, kutoka kule Somalia, kutoka South Sudan, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, ili atapate kura ya kuja kutawala Kenya. Huwezi kupatiwa idhini ya kutawala taifa la Kenya na wageni. Wakenya wenyewe lazima wachague president wao. Sio ama namna gani watu yangu?
Ati wewe umechaguliwa kiongozi uongoze. Alafu Kenya inavumbua mafuta. Mafuta yenyewe ni yako. Sasa unataka ujijengee reli yako, kutransport mafuta yako, na unasema mafuta ni ya Kenya. Hiyo mafuta urebrand, uweke jina yako hapo, kwa sababu hiyo mafuta ya Turkana ni yako wewe mwenyewe na unajijua.
Truck drivers from Mogadishu, not from Kenya, from Mogadishu, yesterday in the city of Dollar. 178 of them were issued with Kenyan identity cards. What does that tell you? After paying a deposit of $900 or $600 US dollars, within 3 weeks, you have brought a Kenyan ID.
Na mimi sitaki muzie uoga. Kuna wengine mmeambiwa na mnaamini ya kwamba huwezi kumuondoa rais kwa kiti. Inawezekana. Na kumtoa Ruto ni rahisi sana. Sisi tuko tayari kumng'oa, maana tukiangalia formula, yeye mwenyewe anapenda kupanga watu kwa minajili ya kikabila. Mimi nimeona kabila zote ambazo alikuwa anategemea zote, hakuna hata moja anasimama na yeye. Mpaka juzi alienda kule Kapsabet akaanza kulia machozi na yeye ni president. Yeye mwenyewe ameona anaenda nyumbani. Mbona watu wa Bumula muoni kwamba anaenda nyumbani? Munaona muoni? Munaona muoni? Na Rais Ruto, wacha nikwambie, katika demokrasia ni kama mpira ule wa soka tunaangalia hata Premier League. Kuna timu ya pande hii na timu ya pande hii na kuna referee. Timu moja haiwezi kwenda kutafuta referee ama watafutana kwa watu 12 wachimbe mashimo kwa uwanja eti ndio ushinde. Saa hizi Ruto vile tunaongea amefungua mipaka, anapatia watu kura, anawapatia IDs wageni kutoka taifa la nje, kutoka kule Somalia, kutoka South Sudan, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, ili atapate kura ya kuja kutawala Kenya. Huwezi kupatiwa idhini ya kutawala taifa la Kenya na wageni. Wakenya wenyewe lazima wachague president wao. Sio ama namna gani watu yangu? Wewe ukipiga hesabu na uone haingii, kuwa muungwana, kuwa muungwana. Hakuna makosa kusalimu amri ama namna gani? Ukiona Wakenya wamesema hawakutaki, fanya miaka yako imebaki 1.5, ung'atuke, uende nyumbani, utakaa kama rais mstaafu kama vile Uhuru Kenyatta anakaa. Makosa iko wapi hapo? Lakini mambo ya kwenda kuletea wageni kutoka mataifa nyingine wakuja wapige kura hawa. Hawa jamaa wanawapatia vitambulisho wakati mnafanya recruitment ya polisi. Wanaleta ID yao mnaingiza kwa polisi. Wakati ya jeshi wanaleta ID mnaenda kwa jeshi. Wakati ya walimu wanaleta vitambulisho. Hawa watu wamekuwa na haki sawa sawa na Wakenya ambao wamezaliwa hapa. Wamechukua nafasi zote, wamemaliza. Itafika mahali jeshi la Kenya lenyewe litasimamiwa na mtu kutoka nje kwa sababu ya upumbavu ya kupeana vitambulisho kwa wageni kutoka mataifa ya nje. Na sisi watu wangu, mimi ni governor. Na governor ako tu sawa. Governor anapewa tu pesa mingi. Governor ako na security mingi. Governor ako na magari mingi. Hata huwa anashangaa huyu anatembea, naweza kwenda nyumbani nikae na nyamazi nitakuwa tu sawa sawa. Lakini nitakaa namna gani sawa sawa kama watu wa Bumula wako na shida? Itakuwa na maana yote kweli? Ndio unaona wengine wetu tumeweka maisha yetu hatarini kuongea kwa niaba ya mwananchi wa kawaida. Kwa sababu hata hapa Bungoma mlichagua viongozi karibu 12 ama ni 9. Hawa wajumbe ni wawili tu. Huyu Jack Wamboka na Majimbo Kalasinga. Hao ndio wanaongea sauti ya mwananchi. Hao wengine wote hao wote wamekuwa ni matope, wanaongea sauti ya nani? Ya Kasongo. Watu wangu mimi nawaambia hapa Bumula leo, kama mnanisikia, mtu asikwambie kwamba anangoja ngoja ifike next year. Akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Saa hizi mnaumia wanakula, wakati ya kura watakuwa sema hapana, kwenda panga panga mambo. Hakuna kupanga mambo. You have to risk something for the people, si ndio? Hawa watu wamechelewa. Kama kuna mtu ambaye hayuko kwa timu yetu, watu yetu, next year msimpatie kura. Tumeelewana?
Maana hao ndio wanapanga kunyanyasa watu wetu. Saa hizi tumeangalia mambo ya budget, nimekuwa naonyesha budget. Budget ya Kenya ni 4.7 trillion. Kwa hiyo pesa yote, ile pesa ambayo inakuja magharibi, kaunti ya Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, inatoshana na pesa ambayo inaenda kwa constituency moja inaitwa Kikuyu, ila Kimani Ichung'wah. One. Sisi wote ati ni rika moja Kimani Ichung'wah. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Ndiposa tumesema bandu befwe sese Natembeya ndi kumbongi simulya sindia. Simulya sindia bandu befwe. Khwaumie kimiaka kimikatisa khufukila ndi bujinga buno uli tawe. Khukhubya bubayi mbolindako 2032, mbolindako 2037, lindako 2042, hiyo maneno tumekataa sisi sio watoto. Tumesema wakati wetu wa kwenda kwa ile meza ni wapi? Ni saa hii. Tumeelewana? Ni saa ngapi kwenda kwa meza? Si ni saa hizi ni kwenda kwa meza? Na tuko na namba ya kutosha. Ile meza kama ni ndogo, tunaenda kuvunja hiyo meza. Kila mtu akae kwenye hiyo meza. Na mimi najua sisi Waluhya ni watu wazuri, tuko na roho safi. Tukipata nafasi ya kuongoza taifa la Kenya, kila mtu atahisi kwamba ako kwenye taifa la Kenya, ama namna gani? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hii ujinga kusema Natembeya atapigana na Sifuna, mimi napigana na Sifuna kwa sababu gani? Natembeya atapigana na Osotsi ama sijui nani na nani, hiyo ni siasa ya Wetangula na Mudavadi. Sisi ni watu tuko na akili ama namna gani? Tunajua matatizo ya Mkenya iko pande gani. Our individual ambitions must give way to the interest of Kenyans. Ama namna gani? Kwa Natembeya ukitaka kuwa tu president na watu waumie, ama ng'ang'ana mwende mwaguke, Ruto apate nafasi ya pili, utakuwa umejisaidia namna gani? Sisi problem yetu ni kuondoa Ruto kwenye power. Na mimi na Ruto huwa anasema kwamba upinzani haina agenda, ati sisi hatuna akili. Leo iko taarifa habari kwake. Agenda yetu ni moja tu. Tukiondoa Ruto, kumuondoa tu, 80% ya shida zetu zitakuwa zimeenda na yeye. Maana tukimuondoa anatujengea stadium inaitwa Talanta. Hapo ndio sisi tutapishwa kwa hiyo stadium yake. Na kabla tuondoke tutakuwa tumetoa executive order number 1 kuondoa mambo ya SHA, si ndio? Tutaondoa mambo ya housing levy, fanya nini? Iende. Hii mfumo ya elimu ambaye mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, serikali haelewi CBC, yote inaenda, si ndio? Watu wangu, Ruto anatuchezea. Anatuambia ati mtoto akipata E ati ndiye amepita. Yaani tuko na mfumo ya elimu ambayo haiko mahali popote katika taifa, katika ulimwengu mzima, ni yetu tu. Na watoto wao hawasomii kwa CBC. Wote wameenda international schools, wetu ndio wanacheza cheza. Watoto wamefika class 4 hawajui basic arithmetic. Mtoto anaambia 1 plus 1 anasema 11. Maana mtoto ameambia wewe ungepata kuwa nani? Anasema nataka kuwa Ronaldo. Enda cheza. Wewe unataka kuwa nani? Kuwa pastor, kuwa pastor. Enda kwa crusade. Wewe ai bwana, hii maneno mnakubali kweli bwana? Lazima na sisi tunajua, mimi na Jack na Osotsi na hata Sifuna, kama sio elimu watu yangu mimi singekuwa mbele yenu. Elimu inakutoa chini na kuinua tu, si ndio? Yule mtu alikuwa anasema kwamba ataondoa hasla waende juu, sasa ndiye amemaliza hasla kabisa, hasla wako kabisa, hata elimu imeisha. Ndio tunasema Ruto afanye nini? Ruto afanye nini? Ruto aende wapi?
We know that William Ruto is relying on dividing the opposition, the alternative government. That's the only strategy. Ile advice amepatiwa ni scenario 1, weka kila bidii uhakikishe Kalonzo anasimama peke yake, Riggy G peke yake, Matiang'i peke yake, nani peke yake. Scenario number 2, enda mlima tena. That's why mjamaa anaenda Nyahururu akaongea ile maneno, barabara ya kilomita 60, 4 billion. Barabara oye! Ni mbaya. Scenario number 3, United Alternative Government. If they remain united, Mr. President, pack and go. The alternative is very clear. And that is what we are working on. Hatulali ni ukombozi. Any of us ambaye atatoka, aonekane ametoka, will become the enemy of this liberation. As we speak, William Ruto himself has conducted an opinion poll of his own. And he was shocked. He was so shocked This is why alienda Nyahururu jana akasema barabara hoye. Ai, ni kubaya, ni mbaya.
Ati wewe umechaguliwa kiongozi uongoze. Alafu Kenya inavumbua mafuta. Mafuta yenyewe ni yako. Sasa unataka ujijengee reli yako, kutransport mafuta yako. Na unasema mafuta ni ya Kenya. Hiyo mafuta urebrand, uweke jina yako hapo, kwa sababu hiyo mafuta ya Turkana ni yako wewe mwenyewe na unajijua. Na uachane na biashara hii mingi mingi kila wakati hapa, kila wakati hapa. Wakati ya kuongoza Kenya ni saa hii, sio biashara. Ati sasa tunaongea na Wakenya saa hii, simiti yote mlikuwa mnajua. East African Portland Cement amechukua. Bamburi Cement iko hapo ndani. Ati simiti Kenya ulikuwa unaenda kununua ati yo, wacha nichukue hii ya Portland, sitaki hii ya Bamburi. Yote sasa iko kikapu moja na iko na mtu anasema ni wa Tanzania, lakini huyo mtu sio wa Tanzania, huyo mtu ni Mkenya na mnamjua. Sasa wamechukua mambo ya media, media ambayo inafaa kuwa inaangalia democracy. Ya kwanza wakachukua gazeti moja, wakachukua, kuna mtu anaitwa Patrick Quarcoo. Patrick Quarcoo alikuwa ameanza kampuni inaitwa Radio Africa. Wamechukua hiyo yote. Nation Media Group ambayo ilikuwa ya Aga Khan. The same same person purporting to be a Tanzanian, mwenye tu bado amechukua Radio Africa, ndiye sasa mwenyewe Nation Media Group. Jitokeze tu, hatuna shida, wewe chukua kitu, lakini jitokeze, ambia Wakenya hii gazeti ni yako, hata hii ingine ni yako. Ndio Wakenya wakisoma gazeti wanajua ni handwriting yako, sio news wanasoma. Eleza Wakenya umenunua hii TV na ile ingine, ndio wakiangalia jioni wasifikiria wanaona news, wajue ni wewe wanaangalia vile ulisema isomwe. Ukiri andu wa Kenya kuhenia riu kweli. Sasa ya kutatanisha, tunaona maneno ya afya inaleta shida. Sasa mtu ati anaona sasa ati mambo ya private public hospitals imeshida yeye. Ati jana tunaona mzee wa miaka over 80 daktari ati anapelekwa police station, anafungiwa huko kwa sababu kuna mabwenyenye ambao wanataka kuchukua hospitali ya Nairobi Hospital. Yani unahadaa watu, and I am saying this, mimi biogeage kitu hivi hivi. Nimeongea hata na madirectors wa hiyo hospitali leo, na wanakinieleza ukweli kinaga ubaga. Wameitwa mkutano last week on Tuesday katika hizo ofisi kubwa kubwa, wakaambiwa ati hiyo hospitali inatakikana ichukuliwe sio na serikali na viongozi wa serikali, ikuwe yao private. Wadosi bwana, simtosheke tu ile mumekula, si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Ya mwisho, sasa tuko harakati ya kutengeneza bajeti. Mimi nataka ni address our leaders. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings. Na wanaitisha in the next financial year 20 billion shillings. Ofisi moja. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000, into permanent and pensionable terms.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.